Hivi sasa Wizara ya Fedha inatoa fedha kwa ajili ya kutengeneza miundombinu katika eneo lile. Wizara ya Fedha yenyewe itatoa fedha katika lile eneo alilojisifu DC kwamba kuna viwanja zaidi ya 400 hakupanga yeye. Lakini Wizara ya Fedha itatoa fedha, na Mheshimiwa Rais ameagiza eneo lile lipangwe na Wizara ya Fedha, watoe fedha ili litengenezwe miundombinu kweli, watu waje wawekeze viwanda katika viwanja vile 400. Lakini hata nyinyi wakija kuomba eneo la uwekezaji wa viwanda, waonyesheni tu, waunganisheni na kina Matthew na kina nani pale, watachukua. Sasa mtu yeyote anahitaji kujenga kiwanda katika eneo lile la Pemba Mnazi la Kigamboni, ni fursa. Wote tushirikiane katika kutafuta hao wawekezaji. Ardhi tunayo, lakini haya mengine mawili, la Amadori la pili hili lililofutwa na hili jingine la Manji, tafadhalini muyaache hivyo hivyo mpaka maelekezo yatakapotoka. Lakini hii kwa sasa ni akiba ya serikali. Nyinyi mnajua Dar es Salaam yote imejaa. Hatuna ardhi Ilala, hatuna ardhi Kinondoni, hatuna ardhi mahali popote. Hii ndio akiba pekee ya serikali. Serikali siku moja ikiamua hata kujenga ikulu ya pili kubwa, hatuna hapa. Hata tukiamua kujenga shughuli yoyote kubwa ya kisasa ya maendeleo, hatuna mahali pa kufikiria. Lakini tunafikiri kwamba eneo hili litapangwa vizuri kwa huduma au shughuli nyingine. Kwa hiyo nitaka tu kuwapeni taarifa, kwa sababu najua watu wengi wameanza kuona kwamba kuna watu hawaendelezi yale mashamba, wameanza kujipachika pachika, na wengine wanasema waliuziwa na watu wengine. Hakuna aliyeuziwa, hakuna mwenye mali katika mashamba yale, ni mali ya serikali, na mtu yoyote akijipenyeza tutamvunjia mle ndani, ni mali ya serikali.